Niko hivi, nitabaki kuwa hivi mpaka nakufa. Siwezi kupretend wala siwezi kufanya kitu ambacho sikiwezi kwa sababu ya watu. Siwezi.
Nimeona kuna interview moja umefanya, watu kidogo wana wasiwasi, wanasema mbona na sauti yake inaonekana kama ya kiume, kwa nini sauti tusisikie kama ya kike?
Unajua watu kutoka Kilimanjaro tunakula kidogo vyakula heavy eh? Unakula vyakula vya asili. Kwa hiyo lazima tuwe strong.
Sawa. Nimeona unamtrain Tausi, yule Tausi Mdegero. Ilikuweje alikuja kwako kukueleza na pengine yeye shida yake ni nini?
Aliniamini ndio maana akaja kwangu. Shida yake kubwa ni kutoa tumbo, kitambi.
Sawa, na maendeleo yako nayoneje?
Anajitahidi. Unajua ukishaanza mazoezi ni lazima uwe kwenye msimamo. Anajitahidi, ndio kwanza ameanza, nimempa within 6 months tuone itakavyokuwa.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania kuhusiana na uhalisia wako. Unawaambia nini Watanzania ambao mpaka sasa bado wanakuwa ni wagumu kuelewa kwamba wewe ni mwanamke?
Yeah. Kwanza kabisa mimi ni Mtanzania halisi, Mchaga kutoka Rombo. Eh? Mimi ni mwanamke. Eh? Ni mwanamke kabisa.
Wakuelewe.
Wanielewe tu, mimi ni mwanamke halisi.
Sawa. Pengine ukipata dili ambalo umepata dili, pengine watu wanataka uwe balozi, labda utangaze bidhaa ya nywele, uko tayari kuvaa wigi?
Baba, hiyo ni hela. Hiyo ni hela, nitavaa chochote watakachohitaji nivae. Nimeweza kuvaa bikini nikiwa Kenya, mimi nitashindwaje hapa kuvaa?
Sawa. Mara ya mwisho kuvaa sketi, gauni, ule muonekano wa kike ilikuwa ni lini?
2019 kwenye mashindano ya Miss Fitness Tanzania yalifanyika hapa, nikawa mshindi wa kwanza Tanzania. Yes.
Sawa. Ile bikini ambayo ulivaa, pengine kulikuwa kuna hali fulani hivi ya kuto kujisikia aibu kuvaa vazi kama lile ikiwa hujazoea pigo kama hizo?
Nimekwambia ile ni kazi. Ile ni kazi, nafanyia mazoezi kila siku. Kwa hiyo ni lazima nitavaa na haina mazoea. Kwenye kazi, kazi hainaga mazoea. Madam natafuta pesa nitafanya.
Sawa. Unawaambia nini Watanzania ambao wana vitambi?
Kuna ambao wanasema kitambi hakikeri, kuna ambao wanasema kitambi hakiumizi, lakini kwa ajili ya afya na kufanya mzunguko wa damu kuwa mwepesi, pia kuondoa cholesterol mwilini, mazoezi ni muhimu. Unaweza kuwa na kitambi lakini ukawa unafanya mazoezi. Tutoe sumu mwilini jamani. Haya maisha saa hii, mara corona, mara sijui magonjwa gani, milipuko milipuko hii tunaweza tukaikwepa kwa ajili ya mazoezi tu. Yes.
Sawa. Mkono mkubwa, mpenzi wako mkono umemzidi au kakuzidi?
Swali gumu hilo. Tuko sawa.
Sawa. Hiyo ikitokea vurugu ndani?
Hakuna vurugu. Hatujawahi.
Ikitokea?
Ikitokea vurugu mmoja anatoka. Atoke nje tu arudi baadaye, lakini hatujawahi kugombana.
Lakini huwa unanywea, unakuwa kama mwanamke kweli, ile heshima ya kwamba mimi mwanamke mwanaume.
Kuwa mwanamke sio kuwa chini ya mwanaume, yaani kujinyenyekeza kwa kila wakati. Sisi wote ni binadamu, anayekosea anaambiwa. Kama kuna issue tunatakiwa kuifanya tunafanya kwa pamoja. Ule mfumo wa kusema wewe ni mwanamke sijui fanya hivi fanya hivi, wewe unafanya kazi, mimi nafanya kazi. Imetokea tumerudi wote usiku tumechoka, anayeweza kumsaidia mwenzake anamsaidia. Yaani sisi si wapenzi, mbona kwenye mambo mengine tuna nini? Mbona tunajumuika pamoja? Tu tumechoka tu hatujachoka tu tunaumwa tuumwi, mbona tunafanya pamoja? Kwa hiyo ule mfumo wa kusema kwamba wewe ni mwanamke si muda wote unanyenyekea, hiyo ishapitwa na wakati bro.
Mfumo dume.
Hiyo ishapitwa na wakati. Sasa
lakini ishawahi kutokea nyinyi ndani mkakwazana?
Kukwazana kupo, lakini sio kupigana. Kukwazana kupo lakini sio kupigana.
Sawa. Neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda wote. Mazoezi muhimu. Mkubali mkatae, mazoezi muhimu. Tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Mazoezi ni ajira. Kujiweka fiti katika miili yetu ni kitu kizuri pia.
Shukrani sana.
Asante sana.